Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Kwa mara ya mwisho katika mwezi uliopita tuliishia kwenye mtiririko wa tafsiri ya sura ya 4, tulifika kwenye aya ya 40, na leo insha Allah tutaondokea kwenye aya ya 41 ya sura hii ya 4. Kabla ya kuingia kwenye aya ya 41, hebu tupitie kwa muhtasari aya zilizopo nyuma yake tupate kuunganisha mada. Aya zilizopo nyuma yake kuanzia aya ya 36, nazipitia haraka haraka ili tupate ule muunganiko baina ya aya tutakayokwenda leo ina uhusiano gani na hizi tulizopita. Tukianzia kwenye aya ya 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo kwa watu, haswa haswa waumini, kwa sababu ndio wanaokubali, wakipewa agizo wanatekeleza, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakionywa jambo waumini wanaonyeka, wakihamasishwa jambo waumini wanahamasika, wanalichukua wanalifanyia kazi. Za aya 36 Allah amesema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, enyi watu mupo hapa kwa malengo ya ibada, kwa hiyo muabudieni Allah peke yake, wala msimshirikishe na yoyote au na chochote. Hii kila mmoja mwenye kufahamu ujumbe huu anapaswa afahamu nafasi yake ya kuwepo kwake hapa duniani. Hakujileta mwenyewe, kaletwa kwa Kwa hiyo aliyemleta ndo anampa majukumu yake. Unapaswa uishi maisha ya ibada, umuabudie Allah, na kwenye zoezi zima la ibada usimshirikishe Allah na yoyote, Allah peke yake. Ama kwa upande wa wazazi wawili, maana wengine wamekirimiwa kuwa na wazazi wema, wamewalea vizuri. Sasa ihsani ya mtoto akirifaa malezi ya mzazi wake inamfanya huyu mtoto kila atakalofanya kwa mzazi aone hajafikia mahala, hajamtendea haki, hajalipa ihsani na wema aliyofanyiwa. Kwa hiyo mtoto alielewa akajua thamani ya mzazi, akawekewa limit na Allah, huyu mzazi ni kiumbe wangu, na wewe mtoto wake ni kiumbe wangu kwa kupitia huyu mzazi wako. Kwa wema mzazi aliyokufanyia na umakini wa usimamizi wake kwenye malezi, usije ukafikia kiwango cha kusema ndio maana Allah akaonya suala la ibada, kiumbe anatakiwa amfanyie muumba wake tu peke yake. Aina yote ya ibada iwayo hufanyiwa Allah. Wabil walidaini, ama kwa wazazi wenu wawili, ihsana, mnatakiwa mufanyie ihsani tu, wema kwa ujumla wake katika mema ya duniani ya kibinadamu, mfanyie mzazi wako wema, usije ukafikia kiwango cha kumwabudu. Yale yanayostahiki kufanyiwa Allah Mola wako ukayafanya kwa mzazi wako, itakuwa huyu mzazi wako umempandisha daraja, ukamuona yeye kama Mungu pia. Ndio maana Allah akasema hivyo, suala la ibada mumwabudie Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wabilwalidaini, ama wazazi wenu wawili, ihsana, kwao mnatakiwa muwatendee wema tu. Na huu wema hauishii kwa wazazi. Wema ni maisha mazuri na muamala mwema baina ya mtu na mtu, ukoo na ukoo, taifa na taifa. Kwa hiyo huu wema huu, hili ndio jambo kubwa linalochukua sehemu pana ya dini, haliishii kwa wazazi wawili tu. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani, wema kwa ujumla. Wabidhil qurba, na ndugu zenu wa karibu kwenye uzawa wenu muwatendee wema pia, kila mtu awe mwema kwao. Waliyatama, pia wema muwatendee watoto mayatima ambao wameondokewa na wazazi wao wakiwa wadogo, hawajajimudu, hawajafikia uwezo wa kujitegemea, watendeni ihsani. Walmasakini, na watu masikini na wao watendeni ihsani, msiwaabudu, muwatendee ihsani. Waljari dhil qurba waljari ljunubi wasahibi biljambi, wema pia utendwe kwa jirani mwenye ukaribu na wewe wa nasabu na jirani aliye mbali na wewe kwa nasabu. Wasahibi biljambi, na mtu ambaye kwenye mazingira yenu ya ishtighali za kidunia mnasuhubiana kwa karibu. Ukatoa mifano hata kwenye usafiri, uliyekaa naye kwenye siti jirani, huyo anakuwa ni sahibu biljambi. Unatakiwa wakati wote uliopo katika mazingira hayo wewe uwe mtu mwema kwake, umtendee ihsani. Wabni sabili, watendeni ihsani pia na watu ambao hapo mulipo sio kwao, ni wageni au wapita njia, lakini wametanzika katika baadhi ya mambo, watendeni ihsani. Wama malakat aimanukum, na muwatendee ihsani pia wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Ni agizo pana, halafu likatolewa mchanganuo, ihsani yenu iwe hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, ndio Uislamu. Halafu mwisho aya ikamalizia na onyo, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, anayekataa kuishi maisha haya Kinachomsababisha akatae ni kiburi chake na jeuri na majivuno. Kwa hiyo kama hamkuishi hivi, mtakuwa mna tabia mbaya. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan fakhura, mtu yeyote mwenye majivuno, anayejivuna akaishi maisha ya fahari, kujifaharisha juu ya wenziwe. Kwa hiyo usijikweze mpaka ukajiona wewe na watu wengine tofauti. Unatakiwa uishi maisha ya mjumuiko na watu, uchanganyike na watu, uwe mwenye msaada kwa watu. Hawapendi Allah wenye majivuno, wenye kujifaharisha. Alladhina, hawa ni watu ambao yabkhaluna, Allah kawapa neema lakini wanakuwa mabakhili, hawazitumii kwenye kheri neema walizopewa. Hawapendi Allah ambao yabkhaluna ni mabakhili, wana tabia ya ubakhili. Wayamuruna nasa bilbukhli, tena haikomi ile tabia ya ubakhili kwao wenyewe tu, wao wenyewe mabakhili, na ule ubakhili wanaupandikiza kwa watu wengine, wanawaamrisha na watu wengine wawe mabakhili vivyo hivyo. Jengine wanalolifanya hawa wasiopendwa na Allah, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, yale ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa, hawakuyaandikia barua ya maombi wala hawakugharimika kuyanunua kwa gharama zao. Allah kawapa, wamekuja duniani hawana kitu, lakini Allah huyo kampa hichi, huyo kampa hichi, huyo kampa hichi. Hawa waliopewa, yaktumuna, wanayaficha ma atahumullahu min fadli, yale ambayo ni miongoni mwa neema Allah kwa fadhila zake kawapa. Wote hawa Allah hawapendi. Mabakhili wanaoamrisha wengine ubakhili, wanaficha walivyopewa na Allah kwa fadhila zake. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Huu ni ukafiri. Ukafiri manake ni upinzani, vile ulivyotakiwa uwe hutaki, ndio umekufuru, umekataa. Sasa wenye tabia hizi ambao Allah kasema hawapendi, anasema hawa wamekataa mpango wake, wamemkufuru. Wa a'tadna, na tumeandaa, lilkafirina, kwa makafiri wa aina hii. A'tadna, tumeandaa, lilkafirina, kwa makafiri wa aina hii tumeandaa adhaban muhina, adhabu ya kudhalilisha. Utaondoka hapa juu ya uso wa ardhi watukufu, lakini utukufu wao unaishia baada ya mauti. Watadhalilika muda wote unaofuata huko mbele. Walladhina yunfiquna amwalahum, na hawa wasiopendwa na Allah miongoni mwao ni wale watu ambao yunfiquna amwalahum, wanatafuta salama, wakae upande wenye amani, safe side, siku ya Kiyama. Hawana nia hiyo. Hapo wakitoa hawatoi kwa ajili ya Allah, wala hawatoi kwa kutaka thawabu na kujikinga na adhabu. Ndio sifa zao hizo makafiri wenyewe. Yunfiquna amwalahum walladhina yunfiquna amwalahum, na wale watu ambao wanatoa mali zao, hivyo wakitoa riaa annasi, wanatoa kwa riaa, wanajionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawamuamini Allah na wala hawaamini siku ya mwisho. Kwa hiyo wanachokifanya leo si kwa sababu ya kutaka faida ya siku hiyo, wanafanya kwa sababu ya malengo yao ya dunia pia. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na Allah atawaadhibu wale watu ambao sheitani ndo rafiki yao. Waman, na atamuadhibu adhabu yenye kunyongesha mtu ambaye yakuni shaitanu lahu qarina. Hapa duniani shaitani yeye ndo rafiki yake, ndiye aliyeambatana naye, ndo anosikiliza ushauri wake. Fasaa qarina, shaitani ni rafiki mbaya sana wa kuambatana naye. Wamadha alaihim, tukasoma aya hii tuliyomalizia, wamadha alaihim, kwani kuna gumu lipi kwao waliloamrishwa linashindikana, au linalowatia hasara, linalokuwa ni kikwazo au kuishi maisha ya kumwabudu muumba wao. Wamadha alaihim, kuna gumu lipi kwao? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau kama wangeamua tu kumwamini Allah aliyewaumba na akawaleta hapa na akawaambia hapa mnakaa kwa muda, kuna siku ya mwisho tutaonana, jitayarisheni. Wangeyakubali haya, wao wangepatwa na lipi? Tatizo gani? Wangepoteza nini? Kuambiwa wewe ni kiumbe, muabudu muumba wako, hili ndo kosa au ndo gumu linamshinda kiumbe? Wamadha alaihim, kuna kikwazo gani kwao? Kuna gumu lipi kwao? Wametanzika na nini? Lau amanu billahi, lau kama watamuamini Allah, wal yaumil akhir, na wakaamini kuna siku ya mwisho, tukiondoka hapa tunaelekea huko. Wakiamini hii imani tu, wao watapata kasoro gani? Watadhurika na nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullah. Jengine, wangepatwa na tatizo gani lau kama wangelitoa hivi walivyopewa na Allah? Umekuja huna kitu hapa duniani, aliyekupa kakupa, anakwambia katika nilichokupa toa asilimia fulani, tumia hivi, na hiyo itakuwa ni ibada, umeniabudu, ninakuja kukulipa. Haamini, hakuna analoamini hata moja, yeye anakataa tu. Sasa wangeliamini kumwamini Allah na wakaamini kuwa kuna siku ya mwisho tunatakiwa tujiandae, na katika vile walivyoruzukiwa wakavitumia kwenye njia nzuri kwa faida ya wenyewe, wangepoteza nini? Wakana Allahu bihim alima. Wanasema watu wa dunia, all in all, fanya utakavyo, lakini jua Allah anajua kila kitu. Hivyo unavyofanya Allah anajua kila kitu ulichofanya, bimaana kakihifadhi, na hicho ndo atakachokuja kukulipa. Tuliishia hapo. Sasa muunganiko wa aya tutakayosoma leo ya 41, ukitoa hizo aya tulizozisoma, ni kwamba hawa ni viumbe wameletewa mjumbe. Kama wamesahau au wameghafilika au hawajui, awakumbushe, awatanabahishe, awaelimishe. Jamani, wakati mlionao ni wakati tata, ndo rasilimali yenu pekee itakayowavusha kwenye kipindi kirefu chenye vikwazo vingi kabla ya kufika final destination, aidha peponi au motoni. Kipindi chenu hiki cha sasa ni muhimu. Kaja mtume, mtume kapewa kitabu, ndo hiki kinazungumza mambo yenye manufaa kwa watu wenyewe. Huyo mtume naye kapata ngarambe si za kawaida kutoka kwa watu ambaye kaja kuwaelekeza mambo yenye maslahi yao wao wenyewe, kaja kuwakataza mambo yanayo hatari na wao hawakumuelewa. Wameunda na majeshi wakapigana naye vita, walikuwa wana nia ya kumuua kabisa. Sasa Allah ndo maana akaulizia hili swala kwenye aya ya 41, wewe Muhammad, nimekutuma kwa hawa watu kwa kheri yao wenyewe, uwafikishie ujumbe wangu, ili watakapoufahamu watumie wakati huu wao wa sasa kujiandaa, wajitayarishe na siku ya kukutana nao. Hali yao ndo hiyo, wamejiweka katika upande wa pili, wanapigana na wewe, wanapingana na wewe. Sasa wewe mtume wangu niliyekutuma kwao, ndiyo shahidi wangu namba moja kwao.
Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, hali ndo unaiona wewe kama mtume niliyekutuma na upinzani unaokumbana nao kwa watu ambao nimekutuma uwafikishie ujumbe wangu, lakini nimekwambia uwatahadharishe na siku ya kukutana nao, siku ya Kiyama. Wao hawaoni chochote wala hawasikii lolote. Hebu tafakari hii hali. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje hali ya watu min kulli ummatin bishahidin, kila umati wa watu tutakapowaletea shahidi wao, na shahidi wa umma ni yule mtume aliyetumwa kwao, ndio shahidi wa kwanza wa Allah. Wajina bika ala haulai shahida, alafu tukakuleta na wewe Muhammadi ndo uwe shahidi wa watu wako hawa. Unawaambia la kheri ya wenyewe, wanapingana na wewe, wanakutukana, wanapigana na wewe vita. Hiyo siku nikikutana nao hawa itakuwaje hali? Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje hali siku ambapo kila umma wa watu ninauletea shahidi wao. Wajina bika, na nitakuleta na wewe, ala haulai shahida, juu ya watu wako hawa ndo uwe shahidi wao. Yale yatakayokuwa yaliyotendwa na wao, matendo yao mazuri na mabaya, nitakuuliza baada ya kuwauliza na wao. Katika sura ya 7 Allah amesema, wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, nitakuja kuwahoji wale niliyowapelekea mitume, ndo akina sisi, na nitakuja kuwahoji niliyowatuma kwao. Raia watahojiwa na viongozi watahojiwa. Sasa siku hiyo ndo anaulizwa hali itakuwaje? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani wale waliokufuru, yani waliopingana na muumba wao, wa asau rasula, na wakawaasi mitume, wamemwasi mtume. Kila umma watu waliomuasi mtume wao watatamani nini? Watatamani wale waliokufuru na kuasi, yani walioasi hata waliotamka shahada mbili, hawajakufuru wakasema Mungu hakuna, tunakanusha. Wanajua Mungu yupo, Waislamu wazuri, Maka wanakwenda, Ramadhani wanafunga, wanafuturisha watu, lakini kila lililoamrishwa ni gumu kwao, zito, hawalitekelezi, na lililokatazwa linalonogesha raha zao za dunia hawaliwachi, ndo wanaasi. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Na yoyote anaishi maisha ya kumwasi Allah na kumwasi mtume wake, usije akasema hajakufuru yule, kaasi tu. Uko kuasi unakuona ni kudogo. Waman yasi llaha wa rasulahu, mtu yeyote anayeishi maisha ya kumwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, mtu huyo ataishi kwenye maisha ya moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na wakishaingia motoni wanakaa milele. Wameasi, walikuwa Waislamu wametamka shahada mbili, lakini hawakuishi yale maisha ya ibada, dini walidharau. Watatamani rasula, na wakamwasi mtume wao. Mtume kaagiza vingine, kahamasisha mengine, wao hawakuhamasika, wamekataa, wakaishi kwa utaratibu walioupenda wenyewe na waliojichagulia. Watatamani siku hiyo, lau tusawa bihimul ardu, lau ardhi ingelisawazishwa juu yao, yani wasiwepo katika uhai, wawe wamezikwa ardhini maiti, Wasifufuliwe tena, watatamani hivyo. Wala yaktumuna Allaha haditha, hilo watakalolitamani haliwezekani. Walikana kufufuliwa, ndio washafufuliwa, na huko kufa hakukupo tena. Na maadamu wameambiwa watakwenda kuhojiwa, hiyo ndo siku ya kuhojiwa. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawana uwezo wa kumpoteza Allah kwenye maongezi. Baadhi ya makosa yao wakayaficha, ikawa Allah hayajui, na wenyewe walipohojiwa hawakusema, hawakutoa ushirikiano, hawakunyoosha maelezo. Hakuna hicho kitu kwa Allah. Mambo yako unayoyafanya ya siri na ya dhahiri mbele ya Allah yapo. Kwa hiyo hutakuwa na ujanja au uwezo wa kwenda kupoteza ushahidi wa lolote linalokuhusu. Habari zako na taarifa zako kwa ukamilifu utapewa. Ndio hiyo wala yaktumuna Allah haditha, hawawezi baadhi ya maneno wakamficha Allah akawa hakuyaelewa, haiwezekani. Tutasoma hizo aya mbili kwa leo, tunafungua darsa yetu. Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haulai shahida. Yani kaifa yakunu halu lkuffar, itakuwaje hali ya makafiri, walfujari, na watu waliofanya makosa, hata kama ni Waislamu lakini wamesheheni makosa ya makusudi yanayoepukika wamefanya, yani wameambiwa usifanye, anafanya. Kaifa yakunu halu lkufari walfujari, siku ya Kiyama itakuwaje hali ya makafiri waliopinga kabisa na wale ambao hawakupinga lakini hawakufanya ilivyotakiwa wafanye, hali yao itakuwaje siku hiyo? Usifanye kafanya, fanya hivi hakutaka, akasema mimi sioni faida yake, kaacha. Itakuwaje hali yao? Hina nati min kulli ummatin nabiyaha shahidun alaiha, itakuwaje hali ya makafiri na waasi waliofanya makosa, siku ambayo kila umma uliokuwepo duniani, yani ni generation ya watu, tutailetea generation hiyo nabiyaha, nabii wao. Hataki mawakili wa kujitegemea wala mawakili wa serikali, wala hatosema hebu nileteeni jalada fulani jalada fulani, aambiwe halionekani, limepotea masjala, hicho kitu hakuna. Kesi zitaendeshwa vizuri tu, upelelezi ushakamilika na majalada yamesheheni ripoti, vielelezo, ushahidi. Wakosefu siku hiyo watakuwa katika hali gani? Siku ambayo kila umma uliopelekewa mtume ataletwa huyo mtume wao, shahidun alaiha, awe ndo shahidi wao. Wanati bika ya Muhammadun, na siku hiyo tutakuleta wewe Muhammad, ala alusati walmukadhibina min ummatika, tukutoe hadharani dhidi ya wale walioasi na waliopinga katika umati wako. Tashhadu alaihim, wewe ndo uwe shahidi wetu kwao. Yani tutakapohoji huyu kafanya hili na hili na hili, wewe ndo ulivyomfundisha, nilikutuma ukawaambie wafanye hivi. Atasema hapana, hilo halinihusu, ndo shahidi. Bali kilichokuwepo mimi nilisema hivi na hivi na hivi, niliwaelekeza hivi na hivi na hivi. Kama una uwezo wa kujitetea utajitetea mwenyewe siku hiyo, lakini umepewa fomula ya maisha hukuridhika nayo kwenye dunia yako, ukaona kuna fomula nyingine zikakuvutia, ukaendesha maisha yako kwa mujibu wa taratibu za vitu vilivyopangwa na viumbe, Ukaacha utaratibu mzima wa Muumba. Akiletwa shahidi athibitishe hichi alichokifanya huyu, huyu ni mfuasi wako, ujue ndivyo ulivyomfundisha. Anakukataa shahidi, asema hapana, sikufundisha hivyo, mimi nimefundisha hivi, na walionielewa ni hawa. Unaona wametekeleza vile ambavyo mimi nimefundisha. Kazi yake huyu hainihusu mimi, maamuzi yake mwenyewe. Anakukataa. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, vipi itakuwa hali ya makafiri na wakosefu siku ambayo kila umma wa watu tutawaletea shahidi. Wajina bika ala haulai shahida, na tutakuleta wewe Muhammad juu ya watu wako hawa uje ushuhudie, wewe ndo shahidi wetu. Kaifa yakunu halu lkufari walfujari, itakuwaje hali ya makafiri na watu waasi waliofanya makosa. Hina nati min kulli ummatin nabiyaha, siku ambayo kila umati tutawaletea nabii wao. Yashhadu alaiha, nabii huyu aje awe ni shahidi awashuhudie watu wake, atakuja kutoa ushahidi. Wanati bika ya Muhammad, na tutakuleta wewe Muhammad ala alusati walmukadhibina min ummati, tukuonyeshe uendeshaji wa kesi zinazowahusu waasi na watu waliopingana na mafunzo yetu katika umati wako. Tashhadu alaihim, wewe ndo utoe ushahidi kwenye walioyafanya, yameendana na ulivyofundisha au yamepiga chenga kidogo. Utawashuhudia watu wako biljahudi wa isyani, wewe ndo uthibitishe upinzani wako. Nilielekeza hivi, huyu yeye kakataa. Ndo kazi ya shahidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu mimi wote ni watu wa kwenda peponi tu, ila atakayekataa mwenyewe. Kila waliokuwepo wakashangaa na maneno hayo, wakasema waman yaba, nani anakataa kwenda peponi? Qala, Mtume akasema, wako wanaokataa. Man ataani, yoyote atakayenitii mimi vile ninavyoelekeza akakubali na akafuata, dakhala aljanna, huyo hana budi ataingia peponi tu. Mimi ndo nimetumwa niwaelekeze watu wanaotaka kwenda peponi njia ya kupita na vya kufanya. Atakayenifuata mimi ninavyoelekeza anaingia peponi tu. Waman asani, lakini atakayeniasi mimi, yani akenda tofauti na ninavyofundisha, faqad aba, huyu hatuna la kumfanya, anakuwa kakataa mwenyewe. Kwa hiyo ukaja ukauliza nani anakataa kwenda peponi? Ni yule ambaye hataki kufata utaratibu wa dini, anaishi kwa utaratibu aliojichagulia mwenyewe, hataki mwenyewe kwenda peponi. Kaifa yakunu mawqifuhum, hawa watu wanaokataa kufuata utaratibu nafasi yao itakuwaje siku hiyo? Watakaa mahala gani? Wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje siku hiyo? Wamepewa vitu vya neema wamevikataa, siku hiyo itakuwaje? Waswahili wanasema apewaye asitake hujazinga asipate. Yule anayepewa akakataa alichopewa, utakuja muda mbele akitafute kile kwa bidii kubwa na gharama nyingi, aambiwe hicho kitu siku hizi hamna, hakipatikani. Kapewa kakataa, atakuja kutafuta kwa gharama kubwa na asipate. Sasa nafasi yao siku hiyo itakuwaje? Hali yao siku hiyo itakuwaje? Watu ambao wameletewa mtume, wamepewa kitabu, wameelekezwa, wamefundishwa, wamehamasishwa, wameonywa, hawakunufaika na chochote katika hivyo, hali yao itakuwaje? Walistifhamu huna litawbihi wa taqrir. Allah ameuliza swali Aya iko katika lugha ya swali, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Suala hili maana si lazima utakiwe ujibu, ili suala litaubihi ni la kuwabeza watu ambao mwongozo unaoelekeza watu mahala huko wanaukataa wakiwa na akili zao timamu. Maana mwalimu alafu wakajitia hamnazo au wazimu unapeleka motoni. Kosa lako kubwa kuiharibu akili, kitu cha ghali mno umepewa ukakidestroy. Lakini yule aliyezaliwa toka hapo yuko hivyo, hana kosa. Kwa hiyo wanabezwa watu ambao akili zao hazikuwasaidia, nyoyo zao hazikuwa na manufaa, masikio yao hayakuwa na faida, na macho yao pia hayakuwafaa. Watakria, na ni kuwatia lawamani moja kwa moja. Muislamu mtu kakulia kwenye jamii ya Kiislamu, lakini anaishi maisha ya kikafiri, na mwenyewe kafurahiwa na kapendezewa na hiyo hali mpaka anakufa. Siku hiyo hali yake itakuwaje? Nafasi gani kajichagulia kwenda kukaa? Ndo suala linaloulizwa. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao wanaukataa mpango wa Allah, wanaikataa dini, wamekufuru. Waasau rasula, na watatamani wale walioishi maisha ya kumwasi mtume. Mtume kaelekeza hivi, wao wakafanya tofauti. Watatamani nini? Lau tusawa bihimul ardu, lau kama ardhi ingekuwa imesawazishwa juu yao, wasitoke kule ardhini walikozikwa. Au pale baada ya kufufuliwa watatamani ardhi ifunguke iwameze, wabakie huko huko tena katika hali ya ufu. Na nikakwambia kuna mauti mengine baada ya mauti ya kuondokea duniani. Atatamani hilo mtu, jambo ambalo haliwezekani. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ambayo ni ngumu. Yatamanna alfujaru, watatamani watu waliofanya makosa, waliofanya madhambi, waliofanya fujur. Hata Waislamu ndo wanaingia hapo, sisema makafiri tu waliosema Mungu hakuna, hakuna kiyama. Waliofanya makosa, wamefanya tofauti na walivyotakiwa kufanya. Fi dhalika alyaumi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu. Yatamanna alfujaru, watatamani waliofanya makosa. Alladhina jahadu wahdaniyata Allahi, wale waliopinga upweke wa Allah, hawakutaka kukubali kwamba Allah yuko peke yake, ndo anayestahiki kuabudiwa peke yake. Walijichaguliwa na wengine wanaowafaa, waliowapenda wakawaabudia. Watatamani waliokufuru wakakataa kumtii Allah peke yake. Waasau rasulahu, na wakamuasi mtume wake. Mtume yupo kaja kafundisha mambo mengi, hawakunufaika na mafundisho ya mtume. Watatamani nini watu hawa? Lau tusawa bihimul ardu, watatamani lau ardhi ingelisawazishwa juu yao, wao wawe ndani ya ardhi, wamekufa wameoza, ardhi iko flat, wasiwepo hapa juu. Watatamani lau yudfanu fil ardi, lau kama wangezikwa katika ardhi. Hili ndo watakalolitamani. Lau tusawa bihimul ard, yani lau yudfanu fil ardi, watatamani lau wangelizikwa ardhini. Thumma tusawa bihim, alafu ardhi ikafunikwa, wao wakawa wako ndani, juu hawaonekani.
Kama tusawa bilmauta, kama ardhi inapokuwa ikawaficha watu waliokufa chini, juu watu wanafanya shughuli zao, na pengine kwenye eneo la makaburi watu wakagombania viwanja waweke mijengo. Anatamani mtu bora angekuwa yuko chini ya ardhi, habari za huku juu yeye zisimuhusu tena. Au maana nyingine, tamannau, watatamani lau tunshaku lardhu, lau ardhi ipasuliwe. Wao sio ishafufuliwa, wanahojiwa, watatamani lau ardhi ingepasuliwa, fatabtaliahum, iwameze, ichanike ardhi, alafu wao watumbukie humo, izibwe, wafukiwe chini. Wayakununa turaba, wabakie kuwa ni mchanga, waoze humo ndani ya ardhi. Hili watalitamani, lakini halitokuwa. Kaqauluhu taala, kama maneno yake Allah anayosema, yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo binadamu atakuja kuonyeshwa na ayaone matendo yake aliyoyatanguliza mwenyewe. Mtu atakaguzwa daftari lenye kumbukumbu ya amali zake, na atakuwa analikumbuka kila atakaloliona kwenye daftari lake hilo. Kwa hiyo atayaona mtu mambo yake aliyoyatanguliza mwenyewe, yaliyotangulizwa na mikono yake. Wayaqulu lkafiru, alafu mtu kafiri atasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti nami ningelikuwa mchanga nisingefufuliwa, bora ningebaki tu katika hali ya kuwa nimeoza ardhini, basi mambo yakaisha. Lakini sivyo ulivyoambiwa. Uliambiwa upo hapa kwa muda, utaondoka, lakini baadaye tutakurejesha tena. Utakaporejea kuna hichi na hichi na hichi, jitayarishe, jiandae. Hata yeye atakuja kutamani vitu tofauti na vile alivyoambiwa, hawezi kuleta kitu kingine. Wadhalika, atakuja kutamani hivyo mtu lamma yarauna min ahwali yawm lima yarauna min ahwali yawm alqiyama, watakuja kutamani bora wafe waoze kwa yale watakayokuja kuyaona katika mambo yenye kutisha ya siku ya Kiyama. Atatamani bora kule kufa kwangu kungelikuwa ndo kwa moja kwa moja. Ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti yale mauti niliyokufa na nikazikwa, bora ndo ingekuwa tena ile endelevu nisingefufuliwa. Lakini anajikuta yupo ndo anajikumbuka. Hawawezi kuficha chochote katika maelezo yao mbele ya Allah, sababu unaonyeshwa huko kutakuwa na evidences zilizokamilika, vidhibiti kamili vipo. Kwa hiyo huwezi kukwepa chochote wala kuficha chochote wala kudanganya. Taarifa zako kwa ukamilifu wake zipo. Wala yaktumuna Allaha haditha, yani la yastati'una an yaktumu Allaha haditha. Watu siku baada ya kufufuliwa hawatakuwa na uwezo wa kumficha Allah subhanahu wa ta'ala taarifa yoyote. Taarifa zote zipo, tena zipo kwa usahihi kabisa. Lianna jawarihahum, kwa sababu kwanza viungo vyao wenyewe wanadamu, tashhadu alaihim, vitakuwa ni mashahidi, vitawatolea ushahidi. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo watakapotaka kutoa taarifa za uongo midomo yao tunaifumba, hawatoweza kuongea kwa midomo. Watukallimuna aidihim, badala ya midomo mikono yao ndo itatumika kutupa taarifa. Mkono utasema mimi nilishika, mimi nilivuta, mimi nilibena, mimi nilinyonga, mimi nilifanya hivi, ndo ulitumika mkono. Mimi nilivuta trigger nikampiga risasi huyu, itasema mikono. Watukallimuna aidihim, mikono yao itatumika kama mashahidi, Itatupa taarifa ya zile kazi ambayo mikono ilifanya. Watashhadu arjuluhum, hata na miguu yenyewe itatoa ushahidi, kweli mimi nilikwenda eneo la tukio, 1, 2, 3, kulia kushoto, kulia kushoto, mpaka sehemu hiyo nilikwenda. Bima kanu yaksibun, yale walioyachuma duniani viungo vyao wenyewe vitathibitisha. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila an-nari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah wakiwa wanaelekezwa motoni, wamepangwa kwa mujibu wa vikundi vyao vyenye sifa na tabia zinazofanana. Hata idha ma jauha, wakikaribia eneo husika, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, masikio yao, macho yao na ngozi zao, yani ngozi hii ya mwili itatoa ushahidi kamili kwa matendo yote ambayo muhusika mwenye viungo hivi alivitumia kufanya. Mdomo umezuiwa kusema kwa sababu watu watataka kutoa ushahidi wa uongo mpaka siku ya Kiyama. Ujue watu wataapa yamini, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina lako Allah, sisi hatukuwa washirikina, wakati wamekufa na ushirikina wao. Sasa Allah atafunga midomo, alete mashahidi wengine waongee. Waqalu lijuludihim, watu watazisemeza ngozi zao. We ngozi vipi? Mimi napapatua hapa tusalimike, kwani mimi nikiingia motoni na wewe si ndo wa kwanza kuungua? Napapatua hapa tusalimike, wewe unanitosa. Waqalu lijuludihim, watu wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi wakati ndo tunajitahidi hapa kutafuta salama? Qalu, ngozi zitasema na viungo vingine vitasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetutamkisha ni Allah ambaye anakitamkisha kila kitu, sio ulimi tu na midomo miwili. Chochote Allah akitaka kiseme kitasema. Sasa hivi si mnaweka flash disk tu karekodi vitu vyako chungu nzima, mafilamu marefu marefu, alafu ukiweka tu pahala mambo yanakuja. Ushahidi huo kwamba Allah aliyeumba ana uwezo zaidi, hichi kimefanywa na kiumbe, kiumbe wake kamwezesha kufanya hivi. Yeye Allah ashinde kutunza kumbukumbu kwenye sehemu tofauti? Zitatoka taarifa mahala ambapo sio mwa kawaida, alafu mtu ashangae, we ngozi vipi? Mimi nikaenda motoni, wewe si ndo wa kwanza kuungua huko nje hapo? Qalu, vitasema viungo, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un, aliyetutamkisha ni Allah ambaye ana uwezo wa kutamkisha kila kitu. Yeye ndo aliyekuumbeni mara ya kwanza, kabla yeye kukuumbeni hamkuwepo, kakuumbeni yeye, ndo kakuleteni duniani, mmemwasi. Kila kitu anaweza kufanya hapo. Wa ilaihi turjaun, alipokuwekeni duniani kakuambieni mtarudi kwake siku moja, jiandaeni, mmewekwa hapo, mjitayarishe, mtafute nafasi nzuri za huko. Hamkutaka. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, hamkuwa na uwezo wa kujificha hapo mlipofanya maasi yenu. Wama kuntum tastatiruna, hamkuwa na uwezo wa kujistiri, kujificha. Yani wewe fanya kizani usiku, jifiche, hujifichi mbele ya Allah. Allah anaona kila kitu kwenye hali yoyote. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar. Kwenu nyinyi kama viumbe ni sawa sawa tu, usiku na mchana mbele ya Allah ni mazingira sawa mamoja. Kwenu nyinyi viumbe ni sawa sawa yule ambaye maneno yake yananong'ona akafanya ni siri, yule anayenong'ona maneno yake akawa ni siri, anamnong'oneza mtu mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefunga amplifier akasema hadharani, na yule anayenyatia akavizia wakati gani nifanye, wakati wa usiku kizani, Yule pia ni sawa sawa na anayefanya hadharani mchana kweupe. Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, usiku ficha na ya kupayuka, kwa Allah vyote ni sawa sawa. Wama kuntum tastatiruna, hamkuwa na uwezo wa kujistiri, kujificha mlipofanya maasi yenu. Ayashhad alaikum sam'ukum, hamkuweza kujificha ili masikio yenu yasikushuhudieni. Wala absarukum, wala hamkuweza kujificha ili macho yenu yasione. Wala juludukum, na hamkuweza kujificha ili ngozi zenu zisijue. Yaani wewe unataka kwenda kuzini, utaivua ngozi kwanza uende hivi hivi ili ngozi isikushuhudie, kwa sababu Allah akasema ataitumia. Au haya macho yako yana screw, unafungua uyaweke pahala kwanza uende kidogo kidogo, ili Allah asije akayatumia macho kwa sababu yaliona. Au masikio unaweza ukayanyofoa kwanza uende bila masikio ili yasisikie unachoenda kufanya, inamkinika. Kwa hiyo viungo vyako vitakuja kusema hivi siku ya Kiyama, ulifanya ulioyafanya. Sisi tupo, hukuweza kujistiri, sikio lisisikie, jicho lisione, ngozi isihisi yale ambayo ulikuwa unayafanya. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'malun. Nyinyi mlipokuwa mnafanya yenu duniani mlikuwa mnadhania Allah mambo mengi mnayoyafanya hayajui, hayashtukizii. Unafanya jambo lako ukamaliza salama, hujashtukiwa, ushaharibu ulivyoharibu, alafu unajiona uko salama, basi unasema hata kwa Mungu sijajulikanwa bado. Ndio ulivyokuwa unafikiria. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hii ndo dhana yenu mbovu mlokuwa mnamdhania Mola wenu. Yeye anakwambieni ninajua kila kitu, ninaona kila kitu, nyewe mnasema si kweli, uongo, mkafanya mtakavyo. Ardakum, ile dhana yenu mbovu leo imekurudini wenyewe. Fa asbahtum minal khasirin, kwa hiyo mmekuwa ni katika waliokula hasara. Yani ngozi yako itakwambia hivyo, mguu wako utakwambia hivyo, macho yako yatakwambia hivyo, na masikio pia. Umepewa vitu muhimu sana, lakini umevimisuse, umevitumia sivyo. Sasa Allah akamalizia kwa kusema aya zake hizo za sura gani? Fussilat. Anasema yasbiru, hawa wameshahukumiwa moto, motoni tu wanaenda kuishi. In yasbiru fannaru mathwa lahum, kama watajikaza kiume, yani wavumilie, moto ndo makazi yao ya kudumu. Wa in yastatibu, kama wataomba fursa ya kutubia, kujirekebisha, hilo jambo huko hakuna. Hiyo fursa walipewa hapa pia hawakuitumia mpaka wameondoka na makosa yao. Fama hum minal mu'tabin, hawapewi huko fursa ya kujirekebisha, kutubu, kusema basi nimekoma. Hiyo fursa uitumia hapa duniani ndio inapopatikana, inapofanya kazi. Ukiondoka na makosa yako yanakutabirira mwenyewe. Hujamkomoa mtu, umejikomoa mwenyewe. Tumefahamika kesi yao itaka kwenye mahakama an yaktumu Allah haditha, hawatakuwa na uwezo wa kumficha Allah chochote kinachotakiwa taarifa zake. Lianna jawarihahum, kwa sababu viungo vyao wenyewe vya mwili, tashhadu alaihim, vitawatolea ushahidi, bima faaluhu, kwa yale ambayo duniani waliyafanya. Thumma amara taala, kisha ameamrisha Allah mtukufu kwenye aya inayofuata bijtinabi salati fi hali sukri wal janaba. Aya inayofuata Allah anawakataza waumini kwenda kuswali wakiwa wana hali ya uchafu, wakiwa wamelewa pombe au wakiwa wana janaba.
Wamekatazwa. Maana baada ya Uislamu na kufaradhishwa faradhi, watu bado walikuwa wanalelewa. Kila wakifanya kosa fulani inakuja aya kuwaelekeza jambo hilo msifanye. Kwa hiyo kama walikuwa wanakuja msikitini na janaba zao, wakaambiwa hilo jambo halifai, msifanye hivyo, jinadhifisheni, jisafisheni ndio mje kusali. Watu walikuwa wanapiga murji kama kawaida, alafu wanaenda msikitini kusali, wakaambiwa na hiyo hali pia haitakiwi, msije kwenye sala mkiwa na ulevi. Kwa hiyo hiyo aya inshallah tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo. Kwa leo hizi aya mbili zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje hali ya waliokufuru na walioasi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao. Wajina bika, na tukakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ni shahidi wa umati wako huu, watu wako hawa. Si unaona unavyopelekeshana nao mputa mputa, hali yao hawa wanaopingana na wewe leo, itakuwaje siku ambayo patatakiwa ushahidi wakati wa kuendesha kesi zao? Leo wanakupinga hawa na wameunda jeshi kukupiga vita, utakuja siku watakataa, hawakufanya hivyo, itakuwaje hali yao? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokataa, waliokupinga, waasau rasula, na wakamuasi mtume. Wamemkataa Allah, wamemkataa na mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah. Watatamani waliokataa, lau tusawa bihimul ardu, lau ardhi ingesawazishwa nao, wakawa wamo ndani, wasitoke nje tena, wabakie wameoza. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatofanikiwa kupata hilo la kutokufufuliwa. Watakuwa ndio wameshafufuliwa, kufa hawafi tena, na watakapotakiwa taarifa zao hawawezi kuficha taarifa yoyote inayohitajika kwa Allah. La yaktumuna Allaha haditha, hakuna maneno ambayo watakuwa wana uwezo wa kuyaficha. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ishfi mardana warham mautana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم مذهب البأس اذهب عنهم البأس يا رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.